Kila kitu yenye inafanyika sahi Kenya, we blame Ruto. Ruto. He brought him closer to kill him. Unajua, a prominent leader like Raila, if he's dead, the president should give address to the nation. Kumanina ya Ruto kazi yake ni kufikiria tu kuiba wa Kenya. The president should be here right now telling us that we have a sad day in Kenya. Losing a Raila is not a joke.
ODM iko wapi? ODM inafaa kutangaza.
Where is ODM?
Hiyo hata watu wasiwe baba bana na mastori na post.
Lakini Tanzania wako na ujinga. Tanzania hawajui kama kuna Raila wetu amekufa. Hawana Raila wao.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I've texted Citizen Radio and Citizen TV. I've texted Citizen TV, Radio, and some of the two presenters that I know. Bona man life. Bona Fred Ngetich man life. Fred Ngetich man life kwa nini? Mnaogopa kutuambia kama mmemaliza. Kanairo, mambo? Kuja hapa Kanairo.
Tap tap guys, tap tap the screen.
Ati tap tap.
Aye.
Habari yako?
Nzuri sana.
Wewe toka uende na huko kwa Ruto. Toka hapa kwenda huko. We want to know where Raila is. Na kama amekufa, we blame the government of Kenya. Kila kitu yenye inafanyika sahi Kenya, we blame Ruto. Ruto. He brought him closer to kill him. Just like the say goes by, if you want to finish your friends,
We mkuu ni aje?
wewe sina hata chang'aa, nitumie hata 2000 ninunue chang'aa.
Je, utaniua. Siko nyuma. We, ni ukweli Raila amekufa ama cause me
Nataka kujua nimetext Citizen Radio TV na nimetext Vincent Ateya na Fred Ngetich. We want to know if Raila is dead or alive. Hiyo Githeri Media leo nitakwambia.
No,
Niwaona kwanga mfuasi wa Raila.
cause ya mimi ni fans wa Raila. Unajua shida ni nini? Ni juu yeye hajatokea ndio watu wanaopost. Mimi nataka nione ikitangazwa.
Si hata mimi nataka kwenda pale. Hebu mtu keep on checking if Fred Ngetich amefungua live or a Citizen kama wamepost. Unajua Citizen wanakuanga
Sisi ndio wanajuanga ukweli.
Citizen ndio wanakuanga. Nimetext Citizen saa hii. Sawa.
Unajua watu wataposa hii kuja iturambe kesho.
Tunataka saa hii kujua. Na kama si hivyo, Ruto hama Kenya. Unajua when you right, follow Kanairo.
Adian Kuisha amesema kumbe.
Follow Kanairo. Nani?
Adian Kuisha amesema kumbe No, no National TV.
Nani? Unajua maybe the national TV are not worth because this Kenya is under neo-colonialism of Ruto.
Mimi niko live.
Sawa? Unajua a prominent leader like Raila, if he's dead, the president should give address to the nation.
Kumanina ya Ruto kazi yake ni kufikiria tu kuiba wa Kenya. The president should be here right now telling us that we have a sad day in Kenya. Losing a Raila is not a joke.
ODM iko wapi? ODM inafaa kutangaza.
Where is ODM?
Hiyo hata hao watu wasiwe baba bana na mastori na post.
Lakini Tanzania wako na ujinga. Tanzania hawajui kama kuna Raila wetu amekufa. Hawana Raila wao. Hawana Raila because Raila wao anaishi. Anaitwa Samia Suluhu mwenye hawezi suluhisha mashida zao. Tanzanians, we don't want you to mourn Raila. Stay away. These are warning to Tanzania. Raila wetu akikufa, please do not come here and start saying, hey.
Oburu Odinga to address.
We are waiting. We are waiting for the president to announce. Post zimejaa Facebook, sawa. Mi siko Facebook, hii ni ya wazee. Mi niko TikTok. Na Gen Z wetu akikufa lazima tuulizie Gen Z amekufaje. Na tutawasumbua. Tutawasumbua sana. Our own Gen Z. Our own Gen Z Raila. Citizen TV, I have texted you, I have texted the radio, I have texted Fred Ngetich to open the live stream to tell us where Raila is. Ngoja nipandishe hii nongwe iniambie. Let me pandisha this nongwe here. Ikuje niambie na masikio yangu kwamba Raila is normal. Wacha niongeze light. Panda hapa kasia kaka. Githaiga. Kahaha. Muda wa nyumba. Tupatie breaking news. Huwezi panda kumanina zako juu pia wewe umekaliwa na mzee. Githaiga, huwezi panda hapa juu mzee amekukalia. Enda umpikie chai umwambie nongwe sana wewe Githaiga. Kwenda kapikie mzee na udinye hizo kuku zako zitoe mayai zingine kubwa kubwa. Ati Raila is dead. Then Ruto should be responsible. Mtu akikufa hii Kenya, someone must be responsible. Ruto in this case, Ruto. In this matter, Ruto. In this matter, Ruto. Why did you even bring him close? And you knew very well he was anti-government. Hakuna, mimi Kioi, mi lazima niwaekee who is responsible and who is not. By the way, I'm not joking. I'm being real. I'm being real.
Mataweka kwa bagi yake.
Sasa MVP wetu.
Eh, Kioi.
Hello.
Ikichicks unafikiri ukiweka account private hatutakupata?
MVP sasa.
Ha?
Wewe unafikiri ukiweka account private hatutakupata?
Kioi aki account yangu inakuanga private
Kioi wewe hata.
Kadem karembo lakini
surely. Sasa surely.
Na tena vile imebebwa na dadi.
But Kioi, hebu
Ha?
yes.
Ha.
Kioi mambo.
Kioi, Pira.
Tunaomboleza mnacheka cheka hapa kama malaya wameona bia.
Wewe wacha mnaomboleza nini?
Nilikuwa nasema hebu tukonfirmie. Hizo fomu Agwambo amegenya.
Dadi tunaweka cartoon.
Agwambo amegenya. Ndio kuelewa.
Si niko kwa TV Peter na sioni breaking news.
Hata huyo agogo akigeja hata Raila na yeye ametuweka kwa shida siku mingi. Tunachagua hivi anaenda hapo. Tunachagua Kalonzo, usimame mahali moja pia wewe. Kalonzo Musyoka.
Ngoja nialike hapa mtu wa Citizen. Kwani mnaona na joke? Ngoja nialike Fred Ngetich. Fred Ngetich wa Citizen. I'm sharing this live to Fred Ngetich. Teach. Teach. Fred Ngetich. Na ukuja hapa ulete hiyo ujinga yako uone vile nitakutuma Citizen saa hii. Kuja hapa kama unapumua. Utuambie wewe ndio unatangazaga news. Hakuna kunicall, ni ukuje. Ni ukuje hapa. Hakuna kunicall. Ni ukuje hapa kwa hii live. Fred Ngetich na kualika kwa hii live ukuje saa hii. Kuja hapa. That's a joke, man. Lakini Raila hata kama uko hai, Ruto will kill you. Juu hataki kompe. Sasa nimekupea siri. Kama uko hai, Raila mahali uko. Raila mahali uko, kama uko hai. Ujue kama uko hai, ujue mwenye atakufinish ni wewe best yako. Mambo ya broad based government ulisikia wapi wewe? Umekuwa adui ya government from 1972, 1982 not 73 82. Eti ongea tu Subaru itakukujia. You think I fear Subaru? Wanikujie na wanipe JD. Wanikujie. Kama Ruto ako hai na Raila ako hai, hawezi kaa mahali moja. Na Chinedu wewe uende ukapatie Cindy pesa ya kuja hapa wewe Chinedu. Chinedu uende ukapatie Cindy. Upatie Cindy bwana ya Cindy makao wewe Chinedu. Wewe ndio
Mimi sitaki mambo mingi.
wewe ndio unaentertainigi Cindy sana.
Raila amekufa, Raila amekufa, sitaki mambo mingi kutokea hapana.
Wewe ndio unaentertainigi Chinedu wewe. Wewe ni nyoks.
Mimi mambo mingi picha.
Wewe una entertainigi Cindy wewe. Wewe na auka. Mwende mkatafutie Cindy vile ataishi.
Sasa unasema mambo ya sini sasa tuko kwa Raila. Wewe yani hata huwezi ona Raila amekufa wewe.
Kumanyoko wewe.
Yaani unaambia tu nishuke, hata sitaki mambo mingi. Sasa ni mambo gani?
Angalieni hiyo nungu itinalia. Unalia nini Chinedu? Hata hujui Raila. Hii Kenya tuko na wajinga. Yaani tunalia tunalilia Raila na hata mmoja. Ana afadhali Nyako alie ndio alimshake mkono mara moja. Alafu akaja akasema ametumwa na Raila. Nyako pia wewe bangi zako ukunywange maji after umevuta. Ukivuta Nyako ukivuta bangi ukunywe maji. Ati umetumwa na Raila. Sasa yako wapi? Tukuje basi tuambie mahali yuko. Hakuna kitu unatuambia wewe. Haya, tafuta watu wanani watch hapa. Nataka tu Ankush, nataka tu watu wawili, post mbili tu nijue amekufa ukweli. Ankush, ana tatu, Ankush, TikTok Trends na Dula ya magazeti, huko magazeti. Wakipost bas natulia. Najua Wakenya wamefurahia shida moja imewaondokea. Do you know guys you think you love Raila? Manazeni wacheni hypocrisy. Wacheni upumbavu nyinyi. Wacheni ujinga. Mnajifanya mnapenda Raila. I know you guys. I know how you are happy. One of the problems has gone. I know. I know you guys. I know you very well. Like I can read your minds.
Mnataka tu kuomboleza hii ya majuujuu. You don't get sad. You don't get sad. I swear you don't get sad. Gen Zs, you Gen Zs, labda millennials wakwe happy. Wakwe millennials wakwe sad. Gen Z hawezi kuwa happy. Hawezi kuwa sad. Mna, that's what I mean. Hawezi. Mimi si mlikuwa mnataka tu akufe, si mmekuwa mkimtusi. I know you guys, you are happy. I know. Dangushi. Nilienda huko The Ox jana nikapata Pluto, nikapata Kenyan Prince. Kumbe Pluto unakuanga na tabia mbaya hivyo. The Pluto. Kumbe unakuanga na tabia mbaya hivyo. Niliona kenye umefanya jana na hiyo maji yako ulikuwa naye ya dasani. Nimekuona. Ya Pluto. Nimekuwa na Kenyan Prince pia. Siwadanganyi. Jana usiku. Kenyan Prince. Kwani nawadanganya? Huyu hapa. Huyu si ni Kenyan Prince huyu. Huyu. Na ule ako huko nyuma mwenye hamjamuona ni Ken M. I don't take photos because I want you on my page. I just take photos to see, to ensure that you are there. You are there. I take photos to ensure that I have evidence that you are there. Hapo kando yake nani ameshikwa? Wacha niwaambie. Usiwahi jifanye mkatili kwa hii dunia. Ukijifanya mkatili sana utapata tu wajanja wenzako. Mnakumbuka Helena's agency? Kuna mfanyikazi wake mmoja anaitwa Gibson. Nilikuwa na mtext namwambia Wakenya wanalia, you guys have scammed them. Na Alex alikuwa anamtumia vibaya. Gibson alishika. Ametoka na cash bill. Na Gibson ulikuwa unanitumia picha za dem akidinywa. Wewe Gibson, ati you are waiting for me. Now you are waiting for me, now umeshikwa. Sasa umeshikwa, unaanza kulilia mwenzako. Si ulikuwa unalilia yule jamaa mwenye ana ule wa forex akupatie do. Na wewe ulikuwa unanitumia inbox nini Gibson? Ulikuwa unanitumia inbox picha za nini, video za dem akidinywa. Unaniambia you like that style. Now I hope you like how you just umedinywa huko ndani. Jana nimekuwa na wao wote. Jana. Na Salasia. Salasia naye kamekuwa kafukuswi. Kila mahali yuko. Mpaka Ox kuona matako. Salasia. Hakuna mtu ameileta mtu duniani chini kama mwanamke. Salasia nimekuona jana. Dada nimeona Pluto. Kwa jana MC Chris was the MC there. No problem with him. Nilikuwa na Xtian pia. Huko Ox. Nilikuwa na wao huko. Tunangoja saa 4, si tunangoja 12 minutes ifike. Tuone who is addressing the nation. Saa 4. Mmesema saa 4. Saa 4 ndio tunangoja hapa hapa kwa live. Tuone who is addressing that nation. And Fred Ngetich nimekwambia ufungue live, utuambie. Apiosu hai. Safe landing. Nimewaona usiku. Baadaye ndio chai yenu lazima nimwage. Hakuna cha kuwabembeleza, siwaachi. Na tutakutana na tusalimiane. Tutakutana tutasalimiana. Hata Xtian na Chris jana wamekosana usiku. Chai mimi siwaachi. Tutakutana tutasalimiana, tu shake hands. Lakini chai siwaachi na wakanyaga tu bado. Hata jana tumeongea na Xtian tuka make peace. But leo jana si mmemake mistake, leo tena ni ingine. Eti mchango ya baba hatuchangi. Let the dead bury the dead. Hatuwezi changia Shalkido na bado tuchangie baba. Hiyo naye hatuwezi fanya. Hatuchangi. Ya Raila hatuchangi. Ati walete deal. Kwani mmeongojea aje haraka? Labda hata hajakufa na mko hapa mnashinda mkisema oh, amekufa amekufa. Labda hata hajakufa.
Tuko Batanga akuda. Mlikuwa wapi? Usiku ilifanyika hivi. Nilikuwa ninatembea tembea kwa my live stream. Nikaongea kwa live ya DM ya Brolin anaitwa Quinta. Nikapata Quinta, nikapata akiwa na Brolin kwa guest. Alikuwa live. Kumbe alikuwa ox. Nikaamua jirani usinibishie nguvu. Usinibishe na nguvu. Na kuja lakini wacha kubisha na nguvu. Kuja baadaye saa hii niko mgonjwa, hata saa hii nimeparalyze hivi. Nimeparalyze moyo. Saa hii moyo wangu imeparalyze. Raila is dead, I'm paralyzed. Nikaenda nikapata Brolin. Nikapata dem anaitwa Dangushi kwa hii live. Nikamwambia ready kuingia huku leo. Hakuna kuingia. Leo sitaki wageni. Dangushi si mwanaume. Na akanitumia do usiku, ilikuwa saa 8. Ilikuwa saa 6, nikaenda mpaka Oxygen nikapata huko watu. Sasa nimewaambia Raila, mniambie kama amekufa ama ako hai. Mimi sijui. Mama Girls unataka kupost namba hapa ya nini? Mimi sijui. Mwache kuniuliza maswali. Ni call. Anytime you see me muting, just know, fuck, I don't want these calls. You're calling me too much. You guys are calling me too much. Can you stop calling me? I am asking, where is Raila? That's my question. Where is Raila? The Kenyan government should tell Kenyans where Raila is. We don't have to question ourselves and answer ourselves at the same time. Kama ni holiday mtupatie tu, tunakunyonga kila siku. Kama ni holiday wenyewe tupatieni holiday. Mtupatie holiday tu kawaida, tunajua hii Kenya lazima kila mwaka sasa hii tunaomboleza Shalkido, tunataka kujua Raila. Fuck, why are you texting me this morning kuomba chai? Unaomba chai tukiomboleza wewe? Eh? Unaomba chai tukiomboleza ati pitani buy breakfast. Learn how to fast. Leave me alone. Leave the fuck out. Get the fuck, get your shit together. Wachane na mimi. Sitaki saa hii mtu hata kwa guest sitaki mtu. I am really Fred Ngetich, kuja hapa juu. Kuja. Kuja Fred Ngetich. Nimekutext. Nimetext Citizen page, Citizen Radio, Citizen TV and Fred Ngetich. Mfungue live. Nyinyi watu wa Citizen mmezoea kutupatia news za haraka haraka. Kwani hutaki kupanda? Fred Ngetich na nakuona kwa views. Fred Ngetich from Citizen. Panda hapa juu. Utuambie kama unajua hizo news ama hujui. Period. Mambo ni mbili. Mtuambie amekufa ama hayuko. Eh? Mnaficha kwa nini? If he's dead at the end of the day we will know. We will know. At the end of the day we will know. Hey, that's what we want to know. Pita nakupenda. Jipende tafadhali. Wachana kupenda mtu mwingine. Unapenda mtoto wa mtu kwa nini? Jipende wewe mtoto wa mama yako. Fred Ngetich, I have seen you. I have seen you here. Fred Ngetich, umehepa, umekimbia. Vincent Atea, I have texted all you guys.
The worst thing you can ever do ni kutuficha hiyo kifo ya Raila kama amekufa kweli. You will see dust. Lakini Raila, wherever you are, I blame you. You saw it yourself in your eyes, with your eyes, but haukutaka ulitaka kufanya kichwa kichwa. Amka utuambia kama uko hai wewe sasa. We want Oburu to come and say it. Push them. Wewe Raila ulikuwa kuingia kwa government ya kuingia kwa Ruto ni kujitesa. Kuingia kwa Ruto ni kujitesa. Trust you me or not. If you want to kill your enemies, bring them close. Bring them close. Trust you me. Mimi hata siumwi. Me, I'm just here for Kenyans to speak about what Kenyans think. And whatever Kenyans are thinking is that the government wanajua kitu wamefanya. Mimi hata iniumi, kwani mimi nimesalimia Ruto? Nimesalimia Raila? We have to give us Ruto, you have to come clear. Sema my free enemy has died. Usiseme you are sad, you are happy because hautaki competition. Unajua hamtaki kuongea kitu ambaye ni real. Ruto does not need competition. So one must go. One must go. Ati mmeanza sasa, kwani si ni ukweli? Chalikuwa hapa anajua. You know, when you speak your mind, people think that you're mad. You're not mad, you're being honest. You want to bring your enemies close. Na Uhuru Kenyatta utuambie kwa nini ulisema Raila na come next week? This is next week. This is the week he was to come. This was the week. Sawa? Nilijua tu watasema Ruto. Lazima tuseme, kwani ni uongo? I'm telling you. Hii Kenya, this is Kenya, whereby you die of cancer and they will say ni homa. This is Kenya whereby you will be shot na utaambiwa na familia yako itaambiwa huyu mtu alipata ajali. This is Kenya whereby utakufa natural death na waseme ni sumu. Waiting so much eagerly. I'm waiting for you to come and address the nation. Tunakuchukia kisiasa, hatukuchukia kimaisha, Ruto. Atu nani Raila? Raila, saini saa 4 tunataka kujua habari zako. Oburu Odinga, come clean. Tell us what's happening. Nyinyi mnajua kutangaza tu huko maandamano. Hamjui kutangaza kama Kenyans are disturbed mentally. Guys, wajui kutangaza mtu kitu kama hiyo saa hii Facebook imejaa, TikTok imejaa na bado the Kenyan government is not addressing it. Mjua hawa watu ni vichwa ngumu. Hawa watu ni vichwa ngumu mbaya sana. Hawatangazi. Hawakuji kuaddress. Unajua sasa hata kwa familia yako kukitokea kitu na ikuwa inahusisha watu. Sawa? Sawa. Saa hii ukiwa na familia yako lazima uaddress hiyo issue. The whole kuanzia saa 6 usiku hii kitu imekuwa ikitambaa, ikisambaa kila mahali saa 6 usiku mpaka saa hii ni saa 4 mchana. The Kenyan government imekaa tu hapo hivyo. Very corrupt leaders. Tumbocrats. We want the family to address the issue. Hey, mtu wetu hajakufa, mtu wetu amekufa. We want that. Hey, kwani Raila ana familia? The family must announce. He's a public figure. The government must announce. Ai, kwani mnaona kama mimi ni wazimu? Nimewambia the government must announce and the family must announce. It's a sad day for Kenyans. I'm not here joking. The Kenyan government should be called out. Lazima watuambie ni nini ni happen.
Na nisipoongea na wewe usipoongea hakuna tutapost mpaka lini? Hatupost tena. Hatutapost tena, tunataka kujua hapa live live kitu inaendelea. The family should announce by now. Wacheni kunipigia simu kumanina zenu. Niko Utawala Astral. Kujeni mnikujia hapo. Namba yangu ni 0745788603 na iko on. Nikujieni penye mnataka ama mniite. Ah? Ruto should be here. Dennis Itumbi na hiyo kitambi yako ya uji. Kuja utuambie. Kuja utuambie ni nini happen. Rudia tena namba 0740 578 603. Hii si Tanzania ati Magufuli anakufa tunakuja kuambiwa after one month. Hapana, tunataka kujua immediately what is happening. Uhuru Kenyatta, you came and said on media that Kenyans are propelling news about Raila. We want to know. You said he is coming this week. Where is he? Subaru mkuje na silver. Na mkuje mumeosha hiyo gari. Sawa? Subaru ikuje silver kumanina zenu. Subaru ikuje silver na ikuje ikuwe imewekwa marashi ndani na JD mweke ndani, msisahau kueniekea pombe hapa. We want to know by now. Kumanina zenu nyinyi. Kuanzia last week mpaka leo. Citizen TV nimewatext, nimetext Radio Citizen na nimetext Fred Ngetich. Nikawaambia nyinyi ndio mnatangazaga news. Mtuambie what is happening. Hey, hatutaki ujinga. Citizen anatangaza sahi. Mtu apande hapa juu. Mtu apande hapa juu, mtuzumie Citizen. Haya. Tunataka kujua. I have just texted you a very simple text. We want to know what is happening. There is no need of you becoming a national media and you cannot tell us something that is doing to do with the nation. What is the meaning of nation up there? Tunataka sahi mtuzumie sahi Citizen. Mimi ni kisirani kichwa mbaya. I was not texting you jokingly. I was not joking. I was so serious about it. I was so serious. Nani hapa atatupandisha hapa atuzumie? Nani atatuzumia? Sai. Tunataka kujua what is happening. Ala? No need of being a nation. Nani atatutangazia? Nani atatuzumia hapa sai tuone? The meaning of being a national media, you should tell us what is happening. Ngoja upande hapa na matege zako ulete hapa kisirani uone vile nitakucharaza. Is it confirmed? Nataka sasa hivi sahi. Sahi. Moderator, sina moderator hapa kwa live stream mama. We, Citizen mtusiletee ujinga. Msikuje kutangazia maandamano hapa na hamwezi tangaza kifo ya Raila. We, and I was so confident texting you. I'm not stupid. Don't tell us, don't msipeleke Kenyans left, right, center. We don't want that helter skelter here. We want the truth straightforward. Kumpafu nyinyi. Tutaki hizo ujinga hapa. We, Enda kwa ngoja nipandishe mtu mmoja. Hakuna moderator ya kupandishia watu. Si mnipandishia watu moderators. Ama niwavute wote kazi. Muende nyumbani. Hata mnilipangi kwa moderator. Nitawakanyaga saizi hata nyinyi ma moderator mwenye mko hapa. Moderator gani hapa? Pandisha watu. Wewe.
Just politics. So if you don't know the culture of Kikuyus, wacha kuingilia Wakikuyu. Raila was a good man. He deserves his respect. He was a grandfather. He was a father, and he did politics the best way he understood. If you have a problem with that, nikikupandisha hapa, don't dare speak anything bad about Raila on my TikTok. Kwa sababu moderators watakuangusha. Don't speak anything ill about Rao. Kindly. Don't. We are here just to celebrate a good man. I just also wanted to break the good news, the bad news of the good life he lived. He lived a good life. Yeah, he has left an impact. Rao has left an impact. We jiulize, na miaka yako ile Mungu atakupatia, ukipewa 80 years kama Rao, ukipewa 100 years, kuna mtu kweli atakukumbuka? Kuna kitu utakuwa umefanyia hii nchi kweli? So kindly, kindly, if you come here, do not insult Raila. And if you do that, moderators, mkae stand by, muangushe watu wote wataongea. Anita, nipandishie watu. Good thing gani alijoin Kasongo. It is okay. It is okay. That is politics. Do you know even politics will be here long time after William Ruto has gone? Kenya hakuna mahali inaenda. Moi was here. Moi was a very powerful president. He came and passed on. We hear in history, Kenyatta, wacha hivyo mnasemanga dictator. They passed a law time ya Kenyatta ati if you think ati the president is dead, that was a law passed by a Kikuyu. The then Attorney General, Charles Jojo. He passed a law akasema, if you think, for me, for someone like Charles Jojo, hiyo time ya Kenyatta, he wrote a law in parliament ikasema, if you think that Kenyatta is dead, unaweza fungwa. That is the kind of a dictator Kenyatta was. At if just by thinking he's dead. So wanaweza kukuangalia wakuambie we umefikiria Kenyatta amekufa, unafungwa. That's the kind of a dictator Kenyatta was. But where is he today? He is gone. Moi came, a dictator of 24 years. And by the way, if you know history, Moi was a very good man until ile coup ya 1992. That is when he shifted. So the entire of his presidency, he became a dictator. Ulikuwa unaongea, unakujiwa. In fact, it is said Moi invested so much in intelligence, with intelligence from all the way up there to the village level. Watu hata kwa nyumba zao hawakuwa wanaongea anything bad ya Moi. But where is Moi today? He's gone. Gone, forgotten completely. Aliuzia wazazi wetu uoga na wakanunua. But where is he? He's gone. Uhuru came, akakuja, mtu ametulia, mtu hakuwa na vita, mtu hata alifukuzwa social media na Wakenya. And where is Uhuru today? He is gone. Let me tell you, tugaga ona gutire yuraga na ndikie. Even the same William Ruto, hata akikaa kwa kiti how long,
Anachajiwa na cable gani? Type C.
hata akikaa kwa kiti how long, ataenda. Rao has come, he has served, so we let the good man rest in peace. We let the good man rest in peace. And we thank the Almighty God for giving him the 80 years. 80 years ni nani wanafikisha siku hizi? Has taken the hand of God. Wewe unataka kufikiria ni wewe unajua. Hebu niangushie huu mtu. Nakuja hapo. If you come here and you're not muting, unaangushwa. You know, for 80 years, you want to tell me, wewe unajua Rao kuliko venye Mungu alikuwa anamjua. And you dare say that you he was a bad man. No, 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 no. We respect what he did for us as a generation. He fought. He was a good man.
And so twĩtĩkĩre mũthuri ũcio ahurũke thayũ. Na muona mũndũ akiuga atĩ nĩ tũratũkenera atĩ gĩkuũ kĩa Raila, mnamkashifu sana. Tondu they want to politicize that, eh? Mutigetikire. In fact, ona ndiuma nyingĩre live. Nimeingia live juu nimeingia huko nikipata watu wengine wakisema, "Oh, Kikuyus are the ones celebrating the death of Rao," and I'm like, what are you talking about? Don't politicize. And it is you Luos who are politicizing the death of Rao. Allow us. It is wrong. Allow us to celebrate the good man. And then from there, tukishazika mzee, we have rested in him in peace. Then we can pick politics from there. Rao alikufa kitambo, Kasongo amefanya ile kitu. We are not celebrating. He was a good leader. Thank you, Joy. That is a thing. He was a good man. We let him rest in peace. Ngai ahe mũthuri ũcio mĩaka 80. God knows better. Oh, please tell the Luos to pick another better kingpin. Yeah, that is not even in my place to tell them true, wrong kusema tunafurahia. Exactly, Mark, eh? Nani anaweza furahia kifo ya mtu? Kifo. Even a 200, even a 150 year old person akikufa, mnasikianga uchungu cause alikuwa nyanya ya mtu, alikuwa babu ya mtu. Exactly, Caroline Akech. Exactly. Getting at 80, hiyo ni baraka. Meaning that God was with Raila. The hand of God was with Raila. Kufika 80 years is no joke. Yes, we just celebrate. Me personally, I'm celebrating the life of a good man who did politics the best way he knew how. Me too, bana. Queen, I feel bad. Naweza pata hii habari wapi juu iko Citizen. Acha niwekee Citizen muone. There, former PM dies in India. That's breaking news. You can see, guys, huh?
Amesha break.
Yeah, Raila is dead. So now, when it's here, this is official. Sorry for me, I can't mourn him. It's your choice. So allow us to mourn him. Who want to mourn him? Your choice does not concern us. Whether you mourn him or you don't, it does not concern us. As we just celebrating a patriotic man who understood politics and did politics the best way he could. Siwezi penda Raila, ongea hivyo na Kikuyu. Tari ũguo na Gikuyu. Wona kabira nĩ cioka hakwa njiũrimũ.
Nilikuwa tu na swali moja.
Yep.
Unajua kunasemekana mti ukiupanda ina take so many years to grow, but kuidestroy inakuanga unatumianga like less than 30 minutes kuidestroy.
Yeah. Ehe.
Namaanisha okay, alikuwa na legacy mzuri na amepigania democracy.
Ehe.
Now the issue ni ile sasa kumalizia kwake, how was it? Cause mi nafikiria haku unite everyone ati tunaweza sema Kenya ameacha ikiwa united.
Yeah.
So nafikiria sifa zake ni mzuri, alikuwa na sifa mzuri, lakini ya kumalizia ndio naona ni kama alimalizia vibaya, lakini kwanza alikuwa ameanza vizuri, kumalizia ndio naona hakuacha tukiwa united. Kama angeacha tukiwa united, naona hiyo angekuwa na sifa zake zingekuwa juu. But again we are celebrating amepigania Kenya and we thank God for him for those years in our country, and we are mourning together. Thank you.
Yeah. You see, the truth of the matter is, in politics, everyone has influence. Eh? So Rao si ati ange unite kila mtu. He just did what he could. Eh? So whether he started well, he did not finish well, it is well. It is well. He did his best, and then we will pick from there. The thing,
Kindly, good morning. May I say something?
Johnny.
Hello.
Yes, welcome.
Yeah, guys, tunahuzunika sana kusikia eti mzee amesafiri na tufurahii kusikia hivyo juu amekuwa kiongozi wetu since sisi wengine tumezaliwa ametupigania. So kama ameenda tunamwombea tu alale mahali pema peponi. Asante.
Thank you, Johnny.
Ofua.
Yes. Ni huzuni kubwa sana baba. Mimi niko Rwanda, hiyo story imenishtua kabisa. Lakini mzee alale, alale tu vizuri bana. He has done his best. Hiyo ndio njia kila mtu. So RIP Agwambo Tinga, till we meet again.
Thank you. Thank you. Thank you. Kibet. Why? Oh.
Let me speak. To be honest, this guy, the next ones is among the reason why we have problems in Kenya. So mi hata siwezi feel remorseful or something. Wacha aende. The next ones ni kina Ruto, akina Rai, akina sijui Uhunye, akina nani. Hawa tu ndio shida yenye tulienda kwa streets na nini nini. Huyu msee alikuanga opposition, after amepewa chenye amepewa, ameanza kusifu mjango mwenye anatuongoza. Unacheki? So next one, next, next, next. Wacha Mungu awasafishe kabisa mpaka ile time yenye saa tutabaki fiti. Done.
Haya, huyo anaitwa Kibet. Sam.
Yes. What I can say to Baba, just rest in peace.
Haya guys, tap tap the screen. Wenye wanauliza ama mzee ameenda, all the media outlet ambazo zinakuanga za haraka haraka zimetoa habari. Wengine wamegojea State House, rais atakuwa anazungumzia taifa, na pia familia mzee pia itakuwa inazungumzia taifa. So hiyo ndo tunasubiria sisi wote. Yeah. Solole.
Yes. Habari ya watu.
Karibu sana.
It's a sad morning. Tumepokea matokeo ya Mheshimiwa Raila. We have to say RIP kwa mzee. It's so sad. Manze inauma sana, lakini hakuna venye tunasema tu alale pema peponi. Asanteni.
Thank you. Kuna members wengine wamepanda hapa na siwaoni. They can unmute. Sijui mbona wanaend siwaoni. Maybe Pinches, sijui ama unawaona. Na wengine tuendelee kutap tap.
I can see many people. Many people are here. Maybe it's a network issue. I think Crazy has spoken. We had had maybe Kibet had also spoken. As you've said, let's just share the condolence issues and not politics. I've had Crazy going an avenue that I wouldn't even like us to speak right now. There is time for everything, guys. There is time that we'll be having affiliation. There is time that when a family has lost an icon, there are people who've been following that man. It's not time to mock those followers. And of course, Kenya as at large is celebrating this man, regardless of the affiliation we've been having. So if this is justifiable information, it should be touching everyone across the country. So if you are not able to see them, maybe I can give this chance to Ayush to say something.
Yes, do it for me. I can't see them.
Why the work? We can hear
I don't know. I think I'm having a problem.
Ayush, take over.
But I have a problem with my network. Hakuna mtu naona hata mmoja.
Walai, na si tunakuona vizuri, tunaona kila kitu, ama umeondolewa?
Yeah. Let me see. YouTube yangu ndo walitoa last week. DCI, but anyway, we'll talk about it later.
Na picha, kwa hii picha.
Sioni.
Allah.
Haya, wenye wanasema ni fake news, endeleeni kusema ni fake news.
No,
So tunaweza nini watu waende wakiongea. I think na tutap tap. I think you're having a problem with network hapa.
is it tapping? We tap.
TV zimegojea Ruto aende TV. Yeah, yes, it's tapping. Watu wanauliza ati TV za Kenya zimegojea State House iongee.
Ah, let me tap.
Unajua si kama social media. TV za Kenya zimegojea nini? Zimegojea kitu inaitwa President aitane pale State House, but as we are talking, it's confirmed kuna mkutano ya family
Oh yeah, it is all borders are mourning. Did you hear? All borders are mourning. So it has been confirmed.
na president.
Dabaka.
Yeah, guys, mzee amekufa, wacheni kushinda hapa mkisema ni uongo. It's true, mzee is gone. Hata ninaona Homeboys Radio wameweka, Radio Jambo naona wameweka, naona The Star wote wameweka.
Nani Dabaka?
Yeah, now I can see everyone. Yes, Shebesh, acha nianze na wewe, then niende kwa Suleiman.
Sasa baba. Dabaka, mambo.
Niko vizuri sana.
Habari zenu? Haki mi kama Shebesh, kama mi Shebesh
Mzuri mama.
Niko poa.
nimetoka Nyeri. Haki inaweza kuwa imeumiza kwa sababu okay, tukiongelea kama mzee Raila Amolo Odinga, mzee amefanya yake. Kusema ukweli, mzee amepigania nchi. Tuseme hata iki nani president akitoa hotuba yake itaumiza haki wa Kenya, kwa sababu hata tafadhali, hata angekuwa kiwete tumuonage, kusema ukweli, kwa sababu huyu jamaa amepigania.
Sana.
Tusiangalie kale kaubaya kake, tuangalie uzuri wake, hata kama ni kadogo, tuangalie kauzuri ka Raila Amolo Odinga, kauzuri Kenya alifanyia nani Kenya. Tuangalie wakati wa Mwai Kibaki. Kusema ukweli, ni jamaa mwenye anaitanaga madugu madada. Tusiangalie ubaya wa baba, tuangaliage kauzuri Kenya alifanya. Tusiangalie wakati walishikana na nani President Ruto. Sometimes 85 years, my mother is almost 85 years. Mamagu hata atokagi mahali yako, ni mzee sana, hata hajijuagi, but mzee haki nime baba hata kama amelakuva alale mahali pema peponi. Hiyo ndio naweza sema, inaweza itauma.
We, Suleimani, Suleimani uko hapa? Suleimani huyu wa simu za mkopa huyu, ako wapi huyu Suleimani?
Mpaka lazima ungesema hiyo.
Ona nani, habari zenu.
Ameitwa
Kuna watu wamekaa sana hapo ati ni fake news. It is not fake news, guys.
Suleimani ndio huyo hapa.
It is not fake news.
Oh, Mamchorote you're here.
Yeah, kuna watu wamekaa sana hapo in fake news. It is not fake news.
Dawaka aongeangi vitu za ujinga na hasemangi kama we follow him.
Yeah, it is not fake news. Mimi nimepigiwa simu. It is true from home.
It is confirmed.
Nimepigiwa simu and those who are saying it is fake news, Google it. Google us the history, vile alisoma, vile alizaliwa mpaka amekufa huko India. You can go and Google. Don't come here and write here fake news.
Alafu anafanya nani akae kama nini?
That's not kama mjinga, kama ujui.
Ati ni kama anaeneza. You know me, I don't like that. Una accept and una move on. You accept and una move on.
Yes, he died in India, not in UK vile watu wanasema.
Na hakuna mtu anatakia mwingine kifo.
Kweli. Kweli.
Sasa hata Dawaka anaweza takia baba kifo akitaka nini? Anapost hivi kwa sababu ya nini? He's a patriot.
Guys, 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 I think I'm having a problem with my network. Suleiman, you can hear me?
Is it leni huyu?
Haya, I think sijui moderator wangu wako hapa. Rispa, if you're here, unaweza nisaidia udrop.
Kuna watu wamekaa sana, mbona hakuna news? Let me tell you, hakuna vile news wanaweza weka kabla president hawajaongea. They cannot come up with that news kama familia mwenyewe hawajaongea.
Alafu mam, huyu si mtu yoyote tu amekufa ati pa mnaanika.
Ati pa unaenda kwa news.
No, this is a general. This is a general. In fact, he was the president.
Kuna kitu kama hiyo.
Yeye ndiye
Haya, haya, haya.
Hiyo ujinga hatutaki.
Suleiman.
Hiyo ujinga hatutaki iko. Hapa ni one time tu, mambo ingine tunaongea baadaye.
Moderator, unaweza nishukishia huyu Suleiman? Yes, haya, good. Haya guys, tap tap the screen kama uko hapa, naona tuna hang eh? Na tuko hapa juu we are here to celebrate life ya mzee. Hatuko hapa siasa. Mambo ya siasa baadaye.
Tuko na mambo mingi sana ya kukumbuka huyu mzee. So wenye kama una kitu ya kujivunia, kama una kitu ya kujivunia kwa maisha ya huyu mzee, wewe kaa kando.
Na good things.
Kama kuna watu wanaona wana mambo ambao watakuwa wanakumbuka huyu mzee, watu wote wenye walikuwa kwa ile serikali ya Kibaki wote wanakumbuka. Watu wa Mlima Kenya hawataisahau huyu mzee. Wakati alikuwa minister wa barabara alihakikisha ya kwamba liwe liwalo, barabara ya Thika Road ilitengenezwa akiwa minister. So
Infrastructure.
huyu mzee ako na mambo mingi mingi atakumbukwa nayo, mpende msipende, atakumbukwa na mambo mingi sana. Kama wewe ni mgeni haujui history ya Kenya, huyu mzee history ya Kenya ikiandikwa hatakosa page zake mingi sana. So rest in peace mzee. Tuendelee kuombea familia. Habari kama hizi haziwezi tangazwa hivyo hivyo, lazima familia itajitokeza itangaze. Alafu sasa pia rais atakuwa pamoja na familia, so itakuwa kitu kama serikali na familia pamoja. So mzee, pumzika popote ulipo. Wakenya tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi.
Really.
Haya, crazy.
Ah, inafaa kuwa holiday man by kesho.
It will be, it will be, it will be. Bendera iwekwe nusu mlingoti kutoka leo. I think president akiongea zitashushwa.
Lakini Baba taught people good politics, and one time Dawak, kuna time Baba alienda akasema venye alikuwa anaona atauliwa juu ya kukuwa on the opposition, venye alienda akachukua nini hao watu wa fishing, akaenda aka cross over the other side, aka cross over the other side, I think TZ ama yeah TZ. And you can imagine venye sisi tunahangaishwa, watu wenye wanaongea wanaambiwa, as in he taught us well, unaweza hata lala mahali watu expect as long as you're in position and you're opposing the government. Like for me, I always feel like alikuwa anatu prepare, alikuwa anatuonesha msiogope, hata risasi msiogope. I've seen a lot, and for me, he will always remain in my heart. It's unfortunate that this time of his that generation ajaona wakienda kusimama kule kwa zile viti, occupying the seats in parliament. Thank you.
Haya, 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 haya. Watu mshaanza kukimbia ati what way for Luo Nyanza. Hatujafika huko. Ai, wacheni hata
Sasa hawa ni gani? Wewe sasa hizo ni gani?
Ndugu zangu, acheni hizo for now. For now tuache hizo, tuko hapa tukumbuke mzee. Just a minute. Let's do this for mzee. Me too pinches. I don't know. I'm having a lot problem too.
Uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia.
Huyu mzee ukikumbuka ile watu kama mnaweza kumbuka ile wakati wenye alinini ile wakati wenye huyu mzee alikuwa amefungwa na Moi.
Tap tap guys, tap tap guys.
Nakumbuka ukijaribu kuangalia history uone mtu kama Martha Karua, hiyo wakati ni alikuwa wakili wake. Uangalie zile vitu ambazo huyu mzee alikuwa anafungwa na Moi juu ya mambo kama haya. Ati sisi tuko hapa sasa social media tunaweza tukana Ruto, tumuite mbwa, tumwambie wewe motherfucker Kasongo, tunaweza mwambia kila kitu. Baadhi ya haya mambo tutakuwa tunakumbuka zile freedom ambazo tuna enjoy, alikuwa hapo. Tukikumbuka watu kama akina Kenneth Matiba, hatutaisahau Raila Odinga. Statue yake iwekwe pale Kisumu town, kubwa sana. Ukiingia Kisumu tutakuwa tunaiona. Iwekwe ingine hata hapa Nairobi,
Hata Kenya, hata Nairobi. Hata Nairobi.
tukuwa tunakumbuka huyu mzee.
Hata East Africa.
Mi nakumbuka 207 akisema Kenya is more important than him.
Hiyo wakati wa nan, unajua hiyo cheo aliwacha akisema Kenya is more important than him. Hiyo kitu
Kuna mwanasiasa mmoja Mamchorote alikuwa anasema mkiona nchi imeharibika sana, enda muue supporters wa Raila Odinga, alafu mchukue Raila Odinga mumpeleke mochari. Akitoka hapo mochari akimwaga machozi, atatoka kama maandamano imeisha.
I love the way he used to play the politics.
My opinion, and I think I'm entitled to my opinion.
Yes, Chris.
See, Raila, RIP mzee, namheshimu sana. He did so much for Kenya, but as well, he also contributed to our suffering at some point. So acha tu nisiongee sana, najua nitakwaza watu wengi, lakini mzee, mi naona tu kama at some point alikuwa anajipiganianga at some point. So RIP mzee, but next ones wanafuata, wafuate wafuate hivyo waishe wote.
Basi Royal Media inakuanga ya uongo. SK jana alituambia ameongea na mzee.
Imagine. Imagine.
Kashada.
Maybe it's true waliongea. Unajua mtu kama amezeeka at 80, unaona kama Dalmas
Yes.
alikufa tu ghafla bila kuonyesha anaenda kukufa. Alipatikana kama amekufa kama amelala. So maybe waliongea na hiyo kitu
Rao alikufa.
ikapanda baadaye. Maybe.
Rao alikufa before mom. Alikufa before mom. Alikufa before. Si jana.
Then huyu mtu sasa, huyu mtu anasema uongo kwa nini sasa?
Rao
I think ile kuna siku viongozi wa opposition wa ODM, sorry, waliamka kama wameenda mkutano, sijui ilikuwa wapi, wakaanza kusema Kalonzo anasema mzee amekufa, but Kalonzo hakuwa amesema. I think kuanzia hapo kulikuwa na shida. If you can try to join that.
hata pali nani alisema, hata pali nani alisema nini? Rigathi alisema ati sasa sisi nini sisi Kalonzo ni bakteria. Mimi na Kalonzo ni bakteria hapo hapo hapo.
Wikipedia inasema amepass leo, Wikipedia pia wame update. So tunangoja, unajua hizi mainstream haziwezi kimbia kutangaza hiyo kitu, zitafungiwa mitambo. Mainstream watagojea familia na president apatiane mwelekeo.
Because wako controlled.
Atagojea president apatiane mwelekeo. So Tamara mwingine ako hapa chini, nimpee nafasi, na wengine wote wako hapa chini, nataka niwapandishe, so you can send your request. Ashada, sijaona sijakuona. Yes, Tamara.
Nimeshukuru ya habari zenu, nimeshukuru juu hiyo nafasi.
Niko bwana.
He, kwa sababu mimi ni news zimenipata tu, like mi sikuwa najua, lakini kusema tu ukweli, naona watu wengi wakisema ho, Raila alikuwa mbaya, ho sijui alifanya, sijui ameungana na Kasongo, ameungana na Ruto. Ni kweli, lakini mimi niseme kitu moja, huenda sijui mazuri mengi sana ya mzee, lakini kwa Wakamba tuseme yeye ni baba wa Wakamba. Wakati wote Wakamba wakipiga kura sana sana huwanga wanakimbilia mzee, kozi wanajuanga hata kama atafikisha mazuri Ukambani ni mtu atatetea inji. Hata kama amekuwa akikosea, mwanzo alikuwa anafanya tu mambo mzuri, like huwezi anza kusema huo alikuwa mbaya na kuna ile mazuri tu alikuwa anafanya. Niwaulize tu vizuri, hizo kura zenye zilifanywa juzi, unajua vizuri sana ni tuseme Wagikuyu ndo walichangia sana kupigia Awakasongo nao. So hao watu wengine wote tulikuwa tumestiki na Raila. Ni aje sasa amekuwa mbaya saa hii na hiyo time wewe ulienda ukamvotia. So tusiangalie saa hii mabaya yake sana, tuangalie hata mazuri yake kabla ya ubaya yake, unaona. Juu sisi Wakamba sisi tunaamini ni baba yetu. Wengi wetu sisi wenyewe ni wandogo, hatujui kwa nini ni mzuri kwetu, lakini kusema ukweli, si tunajua ni mzuri. Si tukisikia tu tuvotie huyu tuvotie huyu, tunajuanga baba ni baba yetu, hatujuangi kwa nini, lakini si.
Tunajuanga ni baba yetu. So kwa wakati kama huo amekufa, kwa Wakamba tumepoteza. Asanteni.
Asante Tamara. Yeah. Najua pembe zote za Kenya. Huyu ni mzee ambaye alikuwa na wafuasi kona zote za hii jamhuri, kutoka kule Lokichogio umalizie kule Lamu. Yaani hakuna mtu hajui huyu mzee. Hakuna mahali huyu mzee hakuwa na supporters. We. Ashada, alafu nisikie mtoto ya Nyayo.
Yes. The only thing that I can say is to send my condolences to the family and the entire country, kwa sababu tumetupa mtu ambaye alikuwa wa maana, ambaye amekuwa kielelezo chema cha Kenya na ametufunza kama sisi maGen Z na watu wengine kutokelezea na to speak out kwa serikali, kwa sababu kama sio yeye hatungeweza kutokelezea pale wakati wa maandamano ya Gen Z, kwa sababu yeye alikuwa ametuonyesha wakati you on the right, you are supposed to stand on your two feet. So poleni na pole kwa Kenya.
Guys, it is not only Kenya, it is almost the world. Like here in Germany, we have a street called Raila. And kama watu wanasema ni uongo na Germany kwa news, mimi mzee ananiambia president wenu amekufa, na I'm like, president amekufa. Do you know some people wanafikirianga yeye ndiyo president? And that is the truth. That is the truth. Kuna watu wanafikirianga yeye ndiyo president. Watu wanajua ati yeye ndio president. Na mimi nikamwambia hapana, yeye sio president. Yeye sio president lakini amekufa.
True.
Alafu unasema hapa ati Raila sio mtu.
Kwa president ma.
Are you for real?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.